Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu katika Kristu, leo tunasherehekea Jumapili ya tano ya Pasaka. Katika neno la Mungu tulilolisikia, tunakumbushwa juu ya wito wetu kama Wakristu, wafuasi wa Yesu Kristu, tunayeamini kuwa alikufa na kufufuka, akidhihirisha ushindi dhidi ya uovu, ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya kifo. Kwa sababu hiyo, sisi sote tunaitwa kushiriki katika utume wa kanisa wa kuhubiri na kutangaza habari njema juu ya huo ufufuko kwa watu wote. Katika somo la kwanza tumesimuliwa juu ya utume wa Paulo na Barnaba walivyotumwa kutangaza Injili kwa watu katika maeneo mbalimbali, wakisafiri kwa marefu na mapana katika Asia ndogo, wakihubiri kwenye miji mikubwa na midogo, wakitangaza ukweli juu ya Mungu na juu ya habari njema ya wokovu. Katika kuhubiri kwao, waliwahimiza watu kushikilia imani licha ya majaribu na changamoto walizopaswa kukabiliana nazo kwa sababu ya kuwa wafuasi wa Kristo. Tunajua wakati ule Wakristo walikabiliwa na madhulumu kutoka kwa watawala wa Kiyahudi, kutoka kwa makuhani wakuu, kutoka kwa baraza la wazee, kutoka kwa Mafarisayo na Masadukayo na wafuasi wao. Pamoja na madhulumu hayo, mitume na wasaidizi wao waliendelea kuihubiri Injili kwa bidii sana kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya wale walioamini wakabatizwa. Uvumilivu wao na bidii yao katika kazi ya kumtangaza Kristo mfufuka kwa watu wote viliwaimarisha wao wenyewe na viliwaimarisha Wakristo wachanga na kuwatia moyo kumshuhudia Kristo katika maisha yao. Pia watu wengi waliongoka na kubatizwa. Imani na upendo ambao Wakristo hao walionesha mmoja kwa mwingine viliwafanya wengi kubaki waaminifu kwa Mungu. Kama anavyosema mzee mmoja Tertuliani kwamba watu walikuwa wanawashangaa Wakristo, wanasema, jamani, tazama wanavyopendana. Katika somo la pili kutoka kitabu cha Ufunuo tumesikia maneno ya Yohane mtume akiongea mwishoni mwishoni mwa maono yake aliyoyapata kutoka kwa Mungu. Katika maono hayo, Mtakatifu Yohane alioneshwa mambo ambayo yatatokea kwenye siku za mwisho. Alioneshwa mbingu mpya na nchi mpya na Yerusalemu mpya ukishuka kutoka kwa Mungu mbinguni. Waamini wote na watu wote wenye mapenzi mema wanaonekana wanaishi maisha ya furaha katika mji huo. Hakuna huzuni, hakuna uonevu wowote, hakuna madhulumu yoyote. Waamini wote wataishi milele na Mungu ambaye atakuwa nao na ataishi kati yao. Kila mtu katika mji huo Yerusalemu mpya atafurahia amani ya milele pamoja na Mungu. Uhakika wa dunia hii ijayo inayoonyeshwa katika hayo maono ya Yohane, upendo wa Mungu na kila kitu ambacho waamini watapata mwishoni mwa yote viliwatia nguvu wa Kristo katika uchanga wao wa imani. Mtakatifu Yohane aliandika kwa kutumia uzoefu wa maisha yake mwenyewe kwa yale yaliyomsibu ili kuwatia nguvu wa Kristo wa jumuiya za kwanza kwamba hata kama kutakuwepo mateso na madhulumu, lakini wale watakaobaki waaminifu na watiifu kwa Mungu mwishowe watapata furaha na neema tele kama ishara ya ushindi wa Mungu Dhidi ya uovu, dhidi ya dhambi, dhidi ya mauti. Ndiyo moyo kama huo ambao Paulo, Barnaba na wafuasi wengine walihubiri na kuwahimiza watu, kuwahakikishia juu ya ushindi utokao kwa Mungu. Waliwahimiza na kuwafundisha kuwa Mungu hawaachi watu wake, hata wakati mwingine watapaswa kupitia mateso mengi, watakataliwa na kuteswa hata kufa, lakini mwisho wa yote Mungu atakuwa mshindi pamoja nao. Katika Injili, Yesu Kristu anatoa amri mpya kwa wanafunzi wake wakati wa karamu ya mwisho baada ya Yuda Iskariote kuondoka mezani. Aliwaagiza mitume wake kufanya kama vile alivyofanya yeye, kupendana kama alivyowapenda. Pia aliwaagiza kwamba kwa kupendana na kwa kumfuasa yeye katika kumtii Mungu, kila mtu angeweza kutambua kuwa wao ni wafuasi wake. Ndugu zangu, hapo ndipo haswa tunapokumbushwa wito wetu wa Kikristo. Kila mmoja wetu anapaswa kuishi imani yake kwa matendo yanayoonekana, Kuwa mfano hai kwa namna ambavyo tunaipokea amri ya Yesu Kristo ya kupenda kiaminifu kila siku ya maisha yetu. Tunaitwa kufanya hivyo kwa kudhihirisha moyo wa kujali shida za wengine, kwa kuwa na huruma iliyojaa upendo na msamaha kwa wanaotukosea, lakini vile vile kuwa na moyo wa kuomba msamaha kwa wale tunaowakosea. Tunu hizi ni rahisi kuzitamka, lakini katika kutenda mara nyingi zinakuwa ngumu kwa sababu ya mapungufu yetu ya kibinadamu, kama vile ubinafsi, yaani mwelekeo wa kujifikiria zaidi kuliko kuwafikiria na kuwahudumia wengine. Ubinafsi unaopelekea kuwaumiza wengine ili kukidhi haja za maslahi binafsi ndio unaoonekana kuwa mtindo wa maisha unaokumbatiwa zaidi na ulimwengu. Huo lakini sio mtindo ambao Kristo anawaitia wabatizwa na wafuasi wake halisi. Sisi tunaitwa kuweka maisha yetu kwa ajili ya wengine kama kwa Kristo mwenyewe. Badala ya kuwa wabinafsi na kujijali wenyewe tu, tunaagizwa kuwafikiria wengine kwanza na kujali maslahi yao kwanza, kama yeye anavyosema, sikuja kutumikiwa bali kutumika na kuutoa uhai wangu kwa fidia ya wengi. Hivyo ndivyo mitume walivyojifunza kutoka kwa Bwana wao, na wao ndivyo walivyowafundisha wafuasi wao. Upendo na sadaka kwa jirani ndio msingi wa jumuiya za kwanza za Kikristo, na ndio unaopaswa kuendelea kuwa msingi wa kanisa na msingi wa familia za Kikristo za sasa. Kutangaza na kueneza habari hiyo ndicho kiini cha uinjilishaji ambao kila mmoja wetu anaitwa kushiriki kwa hali na mali. Leo hapa Kanisa Kuu tunazindua kampeni ya Mariathon. Hii ni mojawapo ya njia za kuwashirikisha waamini wa Katoliki katika kuchangia utume wa Radio Maria na radio nyingine washirika ambavyo ni vyombo vya habari vya kanisa. Ni kupitia katika vyombo hivyo ujumbe wa Kristo unawafikia watu wengi. Katika Mtaguso wa Pili wa Vatikani, mababa wa kanisa katika hati yao juu ya vyombo vya habari Inter Mirifica wanaagiza kwamba katika kila nchi iwepo ofisi maalum inayoshughulika na masuala ya mawasiliano. Vivyo hivyo, katika hati hiyo kanisa linahimizwa kutumia njia za mawasiliano za kisasa ili kuweza kufikisha ujumbe wa Injili na tunu zake kwa watu wengi iwezekanavyo.
Waamini wanahimizwa kutumia ujuzi wao katika masuala ya tehama kuliwezesha kanisa kupenyeza sauti ya Injili kwa ulimwengu. Hilo linakutwa katika hati hiyo kwenye namba ya 16. Aidha, mababa wa Mtaguso wanawahimiza taifa lote la Mungu kuona kuwa ni wajibu wao wa msingi kuvitegemeza vyombo hivi ili visikwame katika utume wao. Kwa kutekeleza wajibu huo, ndugu zangu, lakini zaidi kwa sababu ya mapendo yetu kwa chombo hiki cha habari, na sisi leo tunaalikwa kujiandaa kuchangia utume wa Radio Maria. Hapa kwetu tumeishaonja na tunaendelea kufurahia utamu wa utume wa Radio Maria na mshirika wake Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Kupitia vipindi vya redio hiyo kutuletea matukio ya kijimbo, matukio ya kitaifa na matukio ya kimataifa kwa karibu. Hata wakati mwingine sauti zetu zinasikika mbashara kupitia vyombo hivi, pale ambapo chombo hiki kinatembelea jumuiya, wanasali rozari, wanasali masifu, tunashiriki nao katika maadhimisho mbalimbali, ambapo wale ambao hawakufika katika tukio hilo wanapokea habari hizo kupitia chombo hiki cha habari. Na kadiri ya wito wa Mama Kanisa wa Mtaguso wa Pili wa Vatikani kutumia njia za mawasiliano za kisasa, hata Radio Maria na Radio Mbiu zimeitikia wito huo. Ndio maana watu wengi sasa ulimwenguni kote wanaweza kufuatilia matukio kupitia chombo hiki cha habari kwa njia ya mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunavyoongea, watu wanafuatilia habari za hapa kanisani kwa njia ya Facebook, kwa njia ya redio na mitandao mingine ambayo chombo hiki kinaendelea kuitumia. Kauli mbiu ya Mariathon 2022 ni sala ya shinda hofu. Bila imani thabiti kuna hofu nyingi zinatutisha hapa duniani. Lakini kwa imani thabiti na hasa kwa maombezi ya Mama Maria ambaye chombo hiki kiko chini ya usimamizi wake, hofu zote zinatoweka kama umande wa asubuhi. Hofu nyingine hazitoweki mpaka tuhabarishwe, mpaka tuelimishwe na tuburudishwe wakati mwingine kwa nyimbo za dini. Hiyo ndiyo kazi ya radio hii, Radio Maria, ndiyo kazi ya chombo hiki cha kanisa. Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tukiwezeshe chombo hiki ili na sisi kituwezeshe kiroho na kiimani. Katika kampeni hizi mara nyingi ziko kampeni mbili muhimu na kubwa, ni Mariathon ambayo inafanyika mwezi wa 5 kila mwaka na Kapu la Mama inayofanyika mwezi wa 10 kila mwaka. Lakini pia kuna namna ya kuchangia kwa njia ya mtandao. Kwa njia hizi waamini tunapewa fursa ya kuandika majina yetu kwa heshima kwamba na sisi ni waamini wanaowajibika kueneza habari njema ya wokovu, habari njema ya Kristo mfufuka na wokovu aliyotuletea kwa njia ya vyombo vya habari. Vyombo vya habari vya kanisa havina ruzuku ya serikali. Kwa hivyo gharama zote ambazo vyombo hivi vinazitumia ili kufikisha habari hizi kwa watu wengi inavyowezekana, gharama hizo zinapaswa kuchangiwa na wanakanisa wenyewe. Kwa hivyo katika hili tunafanya mambo mawili katika tendo moja. Tunatimiza wajibu wetu sisi kama mawe hai, matofali hai ya hili kanisa linaloonekana. Tunatimiza wajibu wetu wa msingi kwamba chombo cha kanisa ni chombo chetu. Tunaubia na chombo hicho.
Tuna share na chombo hicho, na kwa hivyo kuendelea kufanya kazi lazima sisi tuchangie kwa nguvu zetu, tuchangie kwa utaalamu wetu. Kama mnavyoona hao wataalamu wanashiriki kitaalamu kuendesha chombo hiki, lakini pia kuchangia kwa namna ya rasilimali zetu. Na la pili linalofanyika katika tendo hilo hilo ni ukarimu. Ukarimu unaotokana na mapenzi, ukarimu unaotokana na mahaba tulionayo kwa chombo chetu cha kanisa, kwamba hujisikii furaha moyoni usiposikia Radio Maria iko hewani. Ukisikia Radio Mbiu haifanyi kazi, wewe siku hiyo furaha kiasi fulani inapungua ama inakatika kabisa. Ukarimu huo ndio unaotufanya kuchukua katika sehemu ya kipato chetu, sehemu ya miliki yetu, tuchangie chombo hiki kiendelee kuwa hewani, kiendelee kutuletea habari nyingi inavyowezekana. Wale wanaofuatilia chombo hiki cha habari, bila shaka kuna faida nyingi mnazipata ama mmezipata mpaka leo. Kuna mafundisho juu ya maandiko matakatifu, kipindi ambacho kinarushwa karibu mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Tunapata ufafanuzi mwingi wa ziada kuhusiana na neno la Mungu, hekima iliyofichika katika neno la Mungu ndani ya maandiko matakatifu. Tunafundishwa juu ya katekisimu ambayo ni mafundisho endelevu ya kanisa, ni mafundisho ya msingi ya kanisa ambayo kila Mkristo anapaswa ayafahamu. Sasa badala ya kununua kitabu utafute muda wa kujisomea ama uwekwe chini ya mwalimu mahiri, kipindi hiki kinatolewa katika redio kila siku asubuhi na marudio yake saa za jioni. Wakati mwingine kinapitishwa kipindi cha sheria za kanisa, sheria za kanisa ambazo zinatuhusu sisi wote waamini wa Katoliki zinafafanuliwa katika vipengele vyake ambavyo kwa uhakika hatuwezi kupata nafasi ya kujisomea vipengele hivyo na kuvielewa kama vinavyoelezwa na kuelimishwa kupitia chombo hiki. Wakati mwingine tunaelezwa juu ya historia ya kanisa, historia ya kanisa la mahali kama la jimbo la Bukoba, majimbo jirani na majimbo ya Tanzania. Na bahati nzuri anayeongoza kipindi hicho ni mtu tunayemfahamu ambaye ni hazina ya kanisa katika mazingira yetu, Mwashamu Askofu Methodi Kilaini. Kipindi kinaoneshwa katika kinatolewa katika Radio Maria na mitandao yake yote. Katika radio hii kuna vipindi hata vya kijamii, kuna vipindi vya usalama barabarani. Wale mnaofuatilia sana sana kwenye saa za asubuhi, kwenye saa 3:30, saa 4 na kuendelea, kipindi hiki kinatolewa, na hapo tunapata fursa ya kujifunza usalama wa barabarani na taratibu zake. Wenyewe ni mashuhuda wa adha tunayoipata kutokana na watu wanaoendesha vyombo vya moto barabarani lakini hawana utaratibu. Hata jana tumeshuhudia hilo, lakini ziko nyingi hata ambazo haziripotiwi. Kwa hivyo katika kipindi hicho tunafundishwa utaratibu na sheria za usalama wa barabarani kwa wote wanaotumia barabara. Lakini pia kuna habari za afya. Madaktari kadhaa na wataalamu wa mambo ya afya wanapata nafasi ya kutoa mafundisho, kutuelimisha, na habari hizo unazipokea bila malipo yoyote, lakini zinakuelimisha na kukuweka katika hali ambayo unakuwa ni mtu wa kujiamini katika maisha. Kwa hivyo chombo hiki ni chombo cha manufaa, hakitakaa kionekane ni chombo cha kujutia kwamba kiliwekwa, na badala yake inakuwa ni sababu ya kumshukuru Mungu kila wakati kwamba tuna chombo hiki cha habari cha kanisa miongoni mwetu. Kwa hivyo basi, mapendo ya Mungu yanalipwa kwa mapendo yetu. Ukarimu wa Mungu unalipwa kwa ukarimu wetu. Tunawaalika ndugu waamini, leo mpokee bahasha.
Leo mpokee bahasha. Wanaohudumia kutoa bahasha hizo wako katika mazingira yetu. Usikubali kutoka hapa bila kupokea bahasha hiyo. Na ndani ya wiki hii weka chochote unachoona kinastahili heshima ya Mama Maria, heshima yako kwa kanisa, uchangie kuendesha shughuli za chombo hiki cha habari na chombo cha maana. Lakini kwa sababu mambo haya ni ya kiimani, utakapoweka weka na maombi yako. Kama una kitu cha kuwasiliana na Mungu kupitia maombezi ya Mama Maria, weka ndani ya bahasha hiyo kwa maandishi. Kuna utaratibu unaoratibishwa na uongozi wa Radio Maria kwamba maombi yale, sifa zile, matukuzo na masifu yoyote yanayowekwa katika bahasha hizo yanafanyiwa kazi, yanaombewa kwa wale waliodhaminiwa kazi hiyo, na wewe utapata matokeo kwa njia ya kiroho. Basi ndugu zangu, ni fursa nzuri, ni fursa njema, tusigharimike kuipoteza fursa hii, na badala yake tuende tukawahimize na wengine ambao labda leo hii wamesalia mahali pengine, ama kwa sababu zisizoweza kuzuilika hawakuhudhuria misa hii, wapelekee habari hizo waweze kukiwezesha chombo hiki cha habari. Hizi kampeni zina malengo. Mariathon ya mwaka huu kauli mbiu yake ni kama nilivyowaambia, sala ya shinda hofu. Katika kampeni hii kwa taifa zima tunatafuta milioni 950. Naona wengine wameinama. Tunaposema mambo haya tufurahi, milioni 950. Sasa wewe usijisikie kana kwamba kanisa linaomba milioni 950 kutoka kwako peke yako. Tukifikiri namna hiyo ndio watu wanaingia mitini, wanakwepa, anaikwepa bahasha, anakwepa chombo cha habari. Lakini milioni 950 ni kitu gani ukilinganisha na idadi ya waamini wabatizwa? Tuwe na imani kama ya Daudi mbele ya Goliati. Daudi alipokuwa mbele ya Goliati hakuogopa ubaunsa wa Goliati. Badala yake aliona ubaunsa ule ni fursa, kwamba kwa namna yoyote atakavyorusha jiwe litampata yule jamaa, kwa sababu ni mnene mno. Kwa hivyo na sisi tuchukue ukubwa na wingi wa namba yetu kukabiliana na haya yanayokuwa ni mahitaji ya kanisa. Wakati kitaifa tunatafuta milioni 950, na nina uhakika kwa imani tutazipata na kuzidi. Kagera, mkoa wa Kagera tu tunatakiwa kuchangia katika hizo kuchangia milioni 42.5. Naona mambo yanavyokwenda yanaboreka. Alafu kwa jimbo la Bukoba tunatafuta jimbo la Bukoba, Rulenge na Kayanga. Jimbo la Bukoba tunatafuta milioni 30. Rulenge, Ngara milioni 10. Kayanga majirani zetu milioni 2.5. Bado tunatingisha vichwa. Tutaweza. Katika kampeni hii kuna vituo vinavyotarajiwa kufunguliwa kwa maana ya kuweka huduma ya radio hii katika mazingira hayo, kama sisi tulivyo na Radio Mbiu, lakini pia unapoweka Radio Maria unaipata masafa yake. Vivyo hivyo kuna mpango wa kufungua vituo vya radio hii katika mazingira mengine ya kanisa. Kwenye mpango huu wanatarajia kufungua kituo katika jimbo Katoliki la Kayanga, jimbo Katoliki la Tanga, jimbo Katoliki la Same na jimbo Katoliki la Tunduru Masasi katika kampeni hii ya mwaka huu kwa hizi gharama za milioni 950. Unaonaje kwamba ni fahari na wewe ukiwa umechangia chochote utakachochangia kwamba unahesabika ni mfadhili wa kituo cha matangazo ya Radio Maria jimboni Kayanga, jimboni Tanga, jimboni Same mpaka Tunduru Masasi huko kusini.
Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani na tumuombe kwamba kwa kutumia zawadi hiyo ya imani sisi tunakuwa zawadi mmoja kwa mwingine. Tumsifu Yesu Kristo.